Wako malaika wanaotulinda sisi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini bado mambo yetu hayaendi. Tunakwenda misikitini, tunafunga Ramadhani, tunakaa majumbani kwetu, tunasimama tahajjud, huku tukimuomba Allah atukidhie mahitaji yetu, tukimuomba Allah atufungulie milango ya riziki, tukimuomba Allah atupe watoto, tukimuomba Allah atukinge dhidi ya mashaitani, lakini bado tunaumwa. Kwa nini? Kwa sababu araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-afuwu al-ghafur, yatubu liman tabba wa yaghfiru liman anaba wa yajburu al-maksur. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala hamdan likani'i shakur, wa na'udhu bi nuri wajhihi al-karim min al-kufri wal-fujur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam badr al-budur المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسامعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote tuseme alhamdulillah kwa sauti kubwa, tuseme alhamdulillah kwa sauti ya ziada, alhamdulillah. Kalima hii ni kalima nyepesi sana katika midomo yetu tunapoitamka, lakini ni nzito sana katika mizani. Tunaposema alhamdulillah, tunamaanisha mambo mengi mno, iwe katika yale yanayotuudhi au yale yanayotupa faraja. Katika kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutumia kalima ambayo ipo katika sura mama ambayo imebeba uzito mkubwa wa sifa za Allah. Huu ni ukamilifu wa mwanadamu aliyekiri na moyo wake kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika huyu akamkubali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye mtume wa umma huu na bwana wa walimwengu. Anapotamka kalima hii alhamdulillah, huyu anamshukuru Allah na Allah humfanyia wepesi kwa kumtaja kwa kalima hii. Miaka takriban miwili mitatu tulikuwepo katika viwanja hivi, hakuna ambaye aliyekuwa ameweka kalenda kwamba tarehe kama ya leo tarehe 9 mwezi huu wa 5 mwaka 2026 tutakutana tena Samburu. Hayuko aliyeweka kalenda hiyo, sio mimi wala wewe, isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa makadirio yake kajalia tulipokutana mwaka 2023, kadhalika amejalia tumekutana tena katika mwaka huu. Ni muhimu sana tuseme alhamdulillah. Allah anatunadi katika kitabu chake kitukufu Qur'an, anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mlojikatia tamaa nafsi zenu, enyi waja wangu ambao mmeishi katika hofu, mkidhani kwamba dhiki mnazozipata, makosa mnayoyafanya, mambo kutokwenda sawa na mnavyotaka, mkaona bora mjikatie tamaa.
Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Aya hii ni aya ambayo kila mwanadamu anayetafuta faraja, kila mwanadamu anayetaka kujua ukubwa wa Allah, lazima anapoisoma aya hii aishike nafsi yake, aishike nafsi yake na atambue kwamba kumbe dhiki yuko anayezifariji, kumbe huzuni yuko anayeleta faraja, kumbe njaa yuko anayeshibisha, kumbe maradhi yuko anayeponya, kumbe madhambi yuko anayesamehe. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah husamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na kurehemu. Kwa chochote utakachokifanya, Allah ni mwingi wa kusamehe na Allah ni mwingi wa kurehemu. Iwe umefanya makosa kiasi gani, kwa sababu kuna wakati mwingine makosa yanatukimbiza na riziki, na ni kweli, wallahu muwaqibatu min baina yadaihi yahfadhunahu min amri llah. Katika aya hii Allah anasema wako malaika ambao wanawalinda binadamu kwa amri ya Allah. Kila binadamu anao malaika wawili ambao wanamlinda mwanadamu, achilia mbali kiraman katibin, hawa wapelelezi ambao Allah amewaweka kwenye maisha yako, hawa sio hawa, wanayo kazi maalum. Kazi yao ni kugundua yale unayoyafanya na kuyaandika. Kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, wanajua kila mnachokifanya, iwe utakifanya gizani wanajua. Na kazi yao hawa ni kuandika mema yako na mazuri yako, mabaya yako na mazuri yako. Kazi yao moja tu ni kukuandikia matendo yako, kitabu chako, daftari lako. Hawa ndio waandishi. Lakini hawa ni malaika wengine, malaika wawili ambao Allah amewajalia kwa kila mwanadamu. Malaika wawili wanamlinda mbele yake na nyuma yake. Kazi ya malaika hawa ni kumlinda mwanadamu kwa kila tatizo. Kama litatokea jini linataka kukudhuru, lazima malaika wale wakulinde. Kama atakuja mwanga anataka akufanyie madhila, lazima malaika hao wakulinde. Kama ziko ajali ambazo hazikuhusu, unataka udumbukie kwenye ajali hiyo, wale malaika lazima wakulinde. Lakini tutajiuliza maswali, kwa nini kuna watu wanadhurika, kuna watu wanaumwa, kuna watu wanapata ajali ambazo si zao, kuna watu wanalala njaa, kuna watu wanalala nje, kuna watu wanadhalilika, kuna watu wanapitia tabu, na hawa malaika wako? Aya hii inaendelea ikisema hivi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi yaliyoko kwa watu. Allah haondoi dhiki kwa watu. Allah hasamehi madhambi za watu. Allah hawapi riziki watu mpaka kwanza watu watoe walivyoviona kwenye nafsi zao, mpaka kwanza utoe ubadili kilichopo katika nafsi yako. Kama unahitaji riziki za Allah huku bado unamkufuru Allah kwa kwenda katika njia za kishirikina na unataka riziki za Allah, utaishi maisha ya dhiki, kwa sababu nuwallihi ma tawalla, Allah anakuelekeza huko huko unakoelekea. Unahitaji shifa, unaumwa, lakini imani yako haipo kwa Allah, moyo wako unaamini vitu vingine. Ukienda wewe unaacha Qur'an, unaiacha Qur'ani na unaenda kwa wataalamu wanaomshirikisha Allah, wanaomkufuru Allah. Unaiacha Qur'ani ambayo Allah amesema wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimin illa khasara. Allah
Ameiteremsha Qur'ani iwe ponyo. Tofautisha tiba na ponyo, kwa sababu ponyo ni msaada katika tiba, na tiba yoyote hiyo haiwezi kufanikiwa, lazima kuwepo na shifaa. Ndiyo maana mwanadamu ukienda hospitalini, sio ujanja wa daktari, sio nguvu za dawa zinazoponya maradhi yako, bali shifaa kutoka kwa nani? Kwa Allah. Daktari anaweza akakupima, akakudunga sindano, akakuwekea dripu, akakufanyia operation, lakini kama Allah hajataka, kisu kitakuwepo tumboni na unaenda akhera hivyo hivyo. Hivyo shifaa ni msaada katika tiba, na Allah ameiteremsha hii Qur'ani, ndani yake ni shifaa, sio tiba, bali ni ponyo yenyewe. Lakini mwanadamu huyu kaumwa, kaiacha Qur'ani, kitabu cha Allah, kaenda kutafuta shirki, kaenda kutafuta waganga, kaenda kutafuta ramli, kaenda kufanya mambo ambayo Allah hayataki. Ndiyo maana huwezi ukapata ulinzi wa malaika mpaka kwanza ubadili nafsi yako, muamini Allah kisawasawa. Kama utabadili kilichopo katika nafsi yako, ulinzi wa malaika hawa lazima utaupata, kwa sababu malaika hawa wanamlinda yule ambaye ameubadili moyo wake ukawa kisawasawa kama anavyotaka Allah. Ndio maana akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi chochote kwa watu, hatobadilisha maradhi yenu kama ni maradhi, dhiki, mpaka kwanza nyinyi mbadilishe vile vilivyopo katika nafsi zenu: unafiki, usengenyaji, mambo mabaya mabaya ambayo yanachafua nafsi. Hivyo mwanadamu ukiweka nafsi yako kisawasawa, bila ya shaka mambo yako yatakuwa mazuri, utaishi kwa furaha, utaishi kwa saada, kwa sababu Allah ameileta Qur'ani ili iwe ponyo kwako. Na kwa asilimia kubwa sana wako malaika wanaotulinda sisi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini bado mambo yetu hayaendi. Ndio unakuta dua tunafanya kila siku, sio tu kwamba ni muhadhara huu, tunakwenda misikitini, tunafunga Ramadhani, tunakaa majumbani kwetu, tunasimama tahajjud, huku tukimuomba Allah atukidhie mahitaji yetu, tukimuomba Allah atufungulie milango ya riziki, tukimuomba Allah atupe watoto, tukimuomba Allah atukinge dhidi ya mashaitani, lakini bado tunaumwa. Kwa nini? Kwa sababu araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu, nyinyi mnamjua Allah vizuri sana, lakini hamumpi Allah haki yake. Araftumullah, Allah mnamjua, huwa alladhi khalakakum, ndiye kakuumbeni nyinyi. Mnamjua Allah kuwa ni as-samiu, Allah anasikia. Hata kama utanong'ona na moyo wako, Allah anasikia unachonong'ona. Lakini tunamjua Allah katuumba, tumemwacha kando, haki zake hatumpi, hatumpi haki zake. Tunaswali kwa kujisikia. Ukiswali alfajiri ya leo, utaswali alfajiri ya weekend nyingine. Kuna watu wanaswali Ijumaa tu kwa sababu jamaa watu wanakusanyika wengi na yeye anaenda kule. Kuna watu hawaswali ila Ramadhani ikija anakwenda msikitini kuswali tarawehe. Kuna watu hawaswali ila Idi inapofika ndo wanakwenda viwanjani kuswali. Alafu huyu ambaye kaiacha swala, huyu ambaye watoto wake hawaswali, huyu ambaye mke wake hajistiri, bado anainua mikono juu kumwomba Allah riziki. Utaipata wapi ndugu yangu, angali bado wewe unamjua Allah na haki zake humpi? Humpi Allah haki zake, lakini haki zako wewe unazitaka. Kila siku unagombana na mkeo. Kwa nini mke wangu hujui kupika? Kwa nini mke wangu mzembe? Kwa nini mke wangu uzunguki kitandani? Kwa nini mke wangu kadha wa kadha? Lakini wewe kuweka uso wako chini kumsujudia Allah hutaki.
Umekuwa mchovu na hakuna anayekuuliza. Tunataka haki zetu, lakini haki za Allah tufanyeje? Hatumpi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hamtopata kubadilishiwa maisha yenu kutoka kwenye level mliopo to another level mpaka kwanza nyinyi mbadilishe nafsi zenu. Nafsi, inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi, nafsi ndo zinazoamrisha maovu. Lazima nafsi zisafike. Muislamu wa kweli hana dharura yoyote ya kumshirikisha Allah, hana. Hakuna mlango wa dharura kwenye shirki, kwamba oh, unajua mimi leo nilikuwa. Hakuna leo nilikuwa, tubia tu. Ndio maana Allah akasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah husamehe madhambi yote. Na mimi nakwambia ni ukweli, wako watu kwenye hii dunia ambao maisha yao, kazi yao, majukumu yao sio kutafuta vya kwao, bali ni kupokonya vya wenzao. Wewe umepata ndoa, yeye hataki ndoa, anataka usiwe na ndoa. Wewe umepata watoto, yeye hataki watoto, anataka wakwako watoweke. Unaishi unafanya biashara, yeye hataki kupambana afanye biashara, yeye anataka usiwe na biashara, ufe njaa. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wannas, wako wanaotia wasiwasi katika nafsi za watu, majini na watu. Hawa ni binadamu na hawa ni majini. Wako majini wanaotia visokorokwinyo katika nafsi za watu, wako binadamu wanaotia visokorokwinyo, wasiwasi katika nafsi za watu. Umeolewa juzi, lakini hujatulia, hata honeymoon haijaisha, unataka urudi kwenu ukafanye nini? Ukafanye nini kwenu? Na ndo huko umezaliwa, umeishi huko miaka 20, 25, ndo kwanza umeolewa, wiki bado haijaisha, unataka urudi kwenu ukafanye nini? Nafsi yako haielewi, akili yako haizingatii, kwa sababu yuko kiumbe anayetia wasiwasi katika nafsi yako. Yuko. Ndo unakuta maisha yetu tunaishi katika mazingira ambayo tusipomtegemea Allah, tusiposimama na Allah kisawasawa, tutaishi kwa dhiki sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuende sambamba na maamrisho yake. Allah anatutaka twende anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu za Uislamu zote. Wala tattabi'u khutuwatu shaitan, na wala msifuate nyayo za Ibilisi. Innahu lakum aduwwun mubin, Ibilisi ni adui aliye dhahir. Na leo binadamu tunasema, binadamu tunadai Ibilisi ni adui yetu, na kweli Allah amesema Ibilisi ni adui, fattakhidhu aduwa, mchukulieni kuwa adui. Lakini wawafaktumuhu, nyinyi Waislamu mnaafikiana na Ibilisi katika baadhi ya mambo. Ndio unakuta mwanadamu wa Kiislamu yuko radhi akakae kwenye kikao cha kidunia, labda kikao cha siasa, atakaa hapo, atapigwa na jua, hachoki. Lakini kikao cha dini hana muda, hataki kusikiliza mawaidha, lakini anataka kusikiliza nyimbo kila dakika. Anasema shaitani ni adui yake, lakini anaafikiana naye katika mambo. Hataki kusengenywa yeye, anataka kuwasengenya watu. Hataki kushauriwa yeye, anataka kushauria watu. Kama nafsi yako wewe haitaki kile ambacho unachowatakia watu, kwa nini unajiona bora? Kwa sababu mbora kati yenu nyinyi ni yule anayemtakia mwenzie, anayemfanyia mwenzie lile ambalo nafsi yake inataka. Huwezi ukachukia kusengenywa wewe alafu ukawasengenya watu wengine. Maisha tulionayo yamejaa uadui, sio ndugu, sio rafiki, sio jirani, sio mtu baki, kila mmoja.
Ni adui wa maisha ya mwingine sasa hivi, na hili halijaanza leo, tokea zama za manabii. Mfano Nabii Yusuf alayhi salam, ndugu zake ndo walikuwa chanzo cha tabu, ndugu zake ndo walikuwa chanzo cha tabu, chanzo cha mitihani. Na leo wanaotutesa ni ndugu zetu wa damu. Dada yako hataki maisha yako ya ndoa. Dada yako, mama moja baba moja, anachukia maisha yako ya ndoa. Kwa nini wewe unaishi kwa furaha na mumeo? Kaka yako anatamani maisha yako yawe ya kwake yeye. Kaka yako, baba moja mama moja, anatamani maisha yako yawe yake yeye, na yuko radhi kutoa nafsi yako ili abaki na mali zako. Yuko radhi kukufitinisha, yuko radhi kukuendea popote, ili mradi tu yeye nafsi yake itulie na wewe uishi kwa dhiki wako. Sasa kitakachotunusuru ni ibada. Ibada pekee ndiyo itakayotunusuru, na sio ibada tano hizi za siku peke yake, kwa sababu kuna binadamu wanadhani mimi na swali alfajir, mimi na swali ya dhuhuri, mimi na swali maghrib, na swali al-asr, na swali al-isha, basi nimeshamaliza. La, wa min al-laili fatahajjada bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku simama, swali tahajjud, ili Mola wako akupe cheo kilichotukuka. Na ndiyo ibada iliyomfanya Mtume akapewa cheo kilichotukuka. Swala tano ni lazima, kubali ukatae, lazima uswali, na kuna thawabu zake maalum zimewekwa pale. Ziko ibada maalum zimekadiriwa na Allah ndiye ajuae. Lakini zile za nafila, kumtajataja sana Allah, kutoatoa sana sadaka, kukimbilia wagonjwa, kuwatazama wenye maradhi na kuwapa faraja, kusimama usiku kuswali, ndiko kunakotupa cheo kwa Mola wetu. Lakini binadamu wengi hawayajui haya, wanaishi tu kwamba mimi ni Muislamu nitaswali Ijumaa fakat. Haelewi kwamba Ijumaa haijamtosha bado, anahitaji kusimama usiku huyu. Ikiwa tu wewe Muislamu umeswali swala tano siku nzima, hujaacha kuswali, lakini Mtume anasema hivi, yeyote atakayelala usiku walam yusalli billaili bala shaitanu fi udhunihi, mwanadamu yeyote atakayelala usiku na hajaswali tahajjud, shaitani humkojolea masikioni. Unajua shaitani amesha kukojolea mara ngapi kwenye maisha yako? Hii ni hadithi sahihi katika Sahihi al-Bukhari. Mtume anasema Muislamu yeyote atakayelala usiku na hakuamka kuswali tahajjud, shaitani humkojolea masikioni. Unataka kheri zipi? Utazipata lini na saa ngapi ikiwa bado umejisahau? Hudu ila Allah, rudi kwa Mola wako. Kila mmoja katika sisi anapokutana na hofu lazima aikimbie hofu hiyo. Ukienda msituni leo ukikutana na simba lazima umkimbie simba huyo. Ukiona nyoka lazima uikimbie. Sasa kama utakimbia nyoka, kama utakimbia simba, kama utamkimbia mchawi, kama utamkimbia hasidi, kama utamkimbia mtu mbaya msengenyaji, kama utamkimbia mtu mfitinishaji, unamkimbilia nani? Unakwenda kwa nani? Si kwa Allah. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Lakini leo binadamu badala ya sisi kwenda kwa Allah tunamkimbia Allah. Badala ya kumkimbilia Allah sisi tunamkimbia Allah na tunakimbilia viumbe. Hili ni kosa kubwa sana na ni mazito haya ambayo duniani tunayaona mepesi, lakini haya yatatugharimu vikali mno. Tumwombe Allahu subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Ndugu zanguni katika imani, leo tumekusanyika hapa, kila mmoja ana nia yake, kila mmoja ana jambo lake, kila mmoja ana matarajio yake, lakini vyote hivyo tunamtaka Allah huyu mmoja ndo atutimizie, si ndio? Kama tunamtaka Allah atutimizie, sisi tumemtimizia Allah vingapi? Kila mmoja aishike nafsi yake, ajiulize hilo swali.
Umemtimizia Allah vingapi? Kwa sababu Allah ndiye unayemtaka akusaidie. Angalia leo binadamu tunaishi kwa hofu, tunaishi kwa hofu kiasi kwamba tunadhani maisha yetu bila watu hayaendi. Ndio unakuta mwanadamu yuko radhi atoe utu wake kwa mwanasiasa ili apewe pesa akalishe watoto wake, alipe kodi, lakini hayuko tayari kujidhalilisha kwa Mola wake ili apate radhi za Mola wake. Ndio unakuta mwanamke wa Kiislamu yuko radhi atoe kitambaa chake kichwani, ajifunge kiunoni, kutembea mitaani kwenda kutangaza fulani anatakiwa apate kura, fulani agombewe, fulani ndo mzuri, fulani anafaa, fulani tosha. Lakini hayuko radhi kufunika kichwa chake na kusujudu kwa Mola wake na amwambie, ya Rabbi, mimi bila wewe siwezi chochote. Mwanadamu anaishi katika mazingira hayo. Tazama wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna kikosi cha watu kilikusanyika ili kimdhuru Mtume na masahaba. Alafu wakaja watu wakawaambia hivi, inna nnasa kad jamau lakum fakhshawhum, kuna kikosi cha watu kimekusanyika kwa ajili yenu, waogopeni. Fazadahum imana, yale maneno yakawazidishia imani. Waqalu hasbunallaha wa ni'mal wakil, wakasema mtoshelezaji wetu ni nani? Allah. Maswahaba walivamiwa, maswahaba walizingirwa, watu wanataka kuwadhuru kwa sababu tu wamemfuata Muhammad. Watu wanataka kuwaua kwa sababu tu wanamkingia Mtume kifua. Wakaja watu wengine wakawaambia, nyinyi mnaenda kwa Mtume, kuna watu kule wamejipanga, wanataka kukuueni, kimbieni, waogopeni. Allah anasemaje? Waqala lahum nnasu inna nnasa qad jamau lakum fakhshawhum fazadahum imana. Yale maneno walioambiwa kwamba tuwaogope wale yakawazidishia imani, wakasema hasbunallaha wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wetu ni Allah. Na kweli Allah aliwatosha. Ndio maana wewe leo unaitwa Khadija na umevaa shungi kama ushazikwa mzima mzima wewe. Kwani hamjui mila za Waarabu zilikuwaje? Hamjui kwamba walikuwa wanaua watoto wa kike na kuwazika wazima wazima? Mtume akaja kuondoa, sio Waarabu peke yake, sio tamaduni za kuwanyanyasa wanawake zilikuwa dunia nzima, kila continent walikuwa na tamaduni zao. Kuna wale walikuwa wanawazika wanaume na kuna wengine walikuwa wanawakata wanawake vinembe. Hadi leo wako hawapo, wako hawako, wako. Sasa Mtume akaja kuondoa udhalilishaji huu, akamthaminisha mwanamke. Na kama wewe utashikamana na kalima hii hasbunallaha wa ni'mal wakil, ni kalima ambayo ina herufi 19 peke yake. Kalima hii ndiyo kalima pekee ambayo ilimfanya Nabii Ibrahim aitwe Khalil, aitwe rafiki wa Allah, aitwe mwandani wa Allah. Ibrahim alikwenda kuwatangazia watu amani. Ibrahim alikwenda kuwahubiria watu wamtegemee Mungu mmoja, wamwamini Mungu mmoja. Lakini binadamu hao walimkataa Ibrahim, wakataka wamuue, wakamtengenezea tanuri la moto, wakataka wamchome. Nabii Ibrahim alisema hasbunallaha wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu ni nani? Allah. Na wewe kalima hii inakufaa uishi nayo moyoni na siyo mdomoni. Kama yuko mtu amekuweka utumwani, amekuoa, sawa, amekuzalisha, hataki kukuhudumia, kukuacha hakutaki, na amekuacha labda, lakini talaka hakupi, anataka utaabike.
Sema hasbunallaha wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu ni nani? Kaa chini, kaa kwenye mswala, elekea kibla. Mume wako hakuelewi, chukua tasbihi yako, kariri hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil mara 313 kwa muda wa siku 3. Wallahi mume wako atarudi yule aliyekutongoza akakwambia bebi nakupenda sana, akakuita maichapati, maichokoleti, vyovyote vile alipokuwa nakuita atarudi yule. Si leo anakupiga, si leo analala nje, si leo akuhudumii. Kaa kwenye mswala, mwambie Allah, ya Rabbi, wewe ndio ulikutanisha na huyu Suleiman, huyu Abubakari, wewe ndio umemleta kwenye maisha yangu. Hukutaka kutuacha kama wanyama, na ungetuacha kama wanyama tungeenda kila mmoja anakojua. Uliniumba mimi Khadija, ukamumba huyu Suleiman na ukamleta kwenye maisha yangu, nikamkubalia, akanipa mahari, alinipenda huyu, lakini huyu amebadilika. Ya Rabbi, huyu amebadilika, hebu mrudishe kama alivyokuwa. Lia na Allah. Nyie mnakwenda kwa waganga ni pelimbwata, alikusaidii ng'o. Ndio umekuja na mizizi yako huko unachemsha kwenye chai, akishamaliza kunywa anakupiga. Sasa si dawa za uoga sifanyi kazi. Anakupiga. Wewe lia na Allah. Mwambie Allah, ya Rabbi, huyu mimi namtaka, huyu ni baba wa watoto wangu, huyu ni mume wangu, huyu ya Rabbi mrudishe alivyokuwa mwanzo. Kutengana sio suluhisho. Sio kila ugomvi lazima mtengane. Leo ndoa hazina utulivu. Sio kwamba nyinyi hamtaki au ndio mnataka kuishi maisha hayo, la, bali kuna watu kazi yao ni kutia wasiwasi, wayufarikuna bihi mabaina almar'i wa zawji, lengo lao ni kufarakanisha yaliyopo baina ya mume na mke. Na hawa ni wachawi, na hawa ni washirikina, na hawa ni mahasidi, na hawa na hawa ni watu wabaya. Hivyo sisi tunatakiwa tusimame na Mola wetu huku tukimuomba na kumtegemea. Jambo lingine msingi na zaidi, na hili huwa napenda sana kuwakumbusha watu, tunajisahau sana kwenye swala zima la kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika nyanja ya kutoa kile alichoturuzuku Allah. Na hapa ndo kuna mtego mkubwa sana, watu wengi hawajui. Hapa kuna mtego mkubwa sana. Tumebaki na fikira kwamba labda mimi sifai kutoa sadaka sababu sina. Huna? Nani alikwambia huna? Mtume amesemaje? Kullu ma'rufin sadaqatun, kila jema ni sadaka. Je, huna kitendo chochote chema cha kufanya? Huna lolote jema la kufanya ambalo unajua nikifanya hili jema Allah atanipa thawabu kana kwamba nimetoa sadaka? Leo watu wanadhani sadaka lazima nitoe pesa, lazima niwe na mihela. Hata ukitoa shilingi 5, hata ukitoa shilingi 10 kumpa mtu asiye na uwezo au muhitaji, umetoa sadaka ya maana sana, sadaka ya maana mno. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, namalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza wanadamu wa Kiislamu, anasema hivi: ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku yoyote inayopambazuka kwa mwanadamu, hakuna mwanadamu yeyote anayepambaukiwa na usiku ila malaika wawili lazima wateremke siku hiyo. Malaika wawili hao kazi yao ni kumuomba Allah dua aina hii mbili. Mtume anasema waqala ahaduhuma, malaika mmoja anasema Allahumma atin munfika khalafa, ewe Mola wangu, yeyote aliyetoa sadaka siku ya leo mzidishie zaidi ya alichokitoa, mpe badala ya alichokitoa. Kama alitoa 5, ya Rabbi mpe 100. Kama alitoa 10, ya Allah mpe 1000. Kama alitoa 1000, ya Rabbi mpe malaki na maelfu na mamilioni, kwa sababu ametoa kwa ajili yako. Malaika wanaomba dua na malaika wengine na viumbe wengine wanaitikia amin, kwa sababu tu ulitoa sadaka. Wayaqulu al-akhar, malaika mwingine anasema Allahumma atin mumsika talafa, ewe Mola wangu, yeyote ambaye hakutoa sadaka, hajatoa sadaka, hatotoa sadaka siku ya leo, mbanie, mpe mitihani, mpe misukosuko, mpe dhiki.
Ndo yule unacho cha kutoa hujatoa, unakibana mpaka leo akikusaidii. Umefungua biashara leo ni mwaka wa 3, biashara haijawahi kugrow hata siku moja, na wala hujali, hujiulizi. Umenunua kiwanja ukajenga, toka ulivyoinua kuta mwaka wa 6 leo kuta zimekuwa kutu, hujiulizi. Kwa sababu maisha yetu huingia nuksi pale tunapomsahau Allah. Kwa nini? Sio kwamba Allah ndo anayetoroga, sio kwamba Allah ndiye anayetuhusudu, la, Allah anatupenda sana. Allah ni Rahimu, Allah ni Arrahman, Allah ni Arrazaq, Allah ni Alfattah, Allah ni Almujib. Lakini inatokea pale ambapo binadamu sisi tunamuacha Allah, tunajitaka, yani tunajitegemea sisi kama sisi binadamu bila uwepo wa Mola wetu, maisha yetu lazima yawe ya dhiki, kwa sababu malaika wa Allah wanaenda kwa wale wanaomheshimu Allah na kumtii. Wewe hutaki kumtii, wewe hutaki kumheshimu Allah, wewe hutaki kujikurubisha kwa Allah, wewe hutaki kuwa mnyenyekevu kwa Allah, na bado unataka kila kitu. Huwezi kupata kila kitu, lazima kwanza utoe kidogo alichokupa Mola wako kuthibitisha nafsi ya upole na utiifu kwa Mola wako. Ndio maana binadamu maisha yetu yanazidi kuwa kuyumbayumba. Na leo mimi nakupa siri hii. Hakuna haja ya kwenda kumshirikisha Allah. Wewe toa swadaka, dumu katika kutoa swadaka. Watazameni wote wanaotoa swadaka, maisha yao hayayumbi, kwa sababu anajua swadaka ndiyo njia pekee ya kuleta ufunguzi wa mambo yake. Swadaka hata kwenye maradhi, unaumwa sana, Mtume anasema dau marudhakum bisadaka, yatibuni maradhi yenu kwa swadaka. Unaumwa, nenda katoe swadaka. Ya Rabbi, mimi nina shilingi yangu 100 hii, naumwa mimi madonda ya tumbo, naumwa sana, natoa swadaka hii ya Rabbi niponye. Wallahi unapona. Nani anaamini sasa? Yuko radhi huyu akanunue mizizi huko hadi ameze, na baadaye hayamsaidii, kwa sababu huamini kwa Mola wako. Siku ukiamini kwa Mola wako, maisha yako yatakuwa mazuri sana. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Naomba nistopie hapa ili tuingie katika
Nuru imepenya kote, sauti ya unyenyekevu imetugusa sisi sote. Sheikh Sharif Albashir, mlinganiaji wa kweli.